Ndugu zangu, kama mnavyojua na mnavyofahamu, nchi yetu inaongoza kwa kuwa na malalamiko kutokana na miundombinu ya afya, elimu, barabara. Wa kuondoa malalamiko si mwingine ni Kingunge Ngombale Mwiru kutoka chama cha wakulima au Chifu Sonda. Bunda oye! Bunda safi! Nimefika hapa mkoa wa Mara, Bunda. Ni lazima nitamwenzi Mzee Nyerere na wazee wenzake, nitawaenzi kwa vitendo. Nchi yetu kila kukicha ni vilio, ni vilio, malalamiko mengi. Ukienda Wizara ya Afya huwezi kutoa maiti mpaka ulipe pesa. Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, daktari yoyote atakayezuia maiti kwa wanabunda naye atawekwa kwenye jeneza. Hayo ndio maheshimiano. Ndugu zangu, masuala ya ufisadi nitafanya kwa vitendo. Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu. Marais wote Afrika wana kawaida ya kukimbilia Ikulu wanapotangazwa ushindi. Mimi nimehapa sitakimbilia Ikulu mpaka nichimbiwe bwawa la mamba ili niweze kwenda kuwatosa pale mafisadi wakapambane na mamba. Vilio vimezidi. Nitapiga vita rushwa, nitapiga vita ufisadi, tena kwa vitendo. Napenda kuwapa tahadhari wale mafisadi wote kutoka wizara mbalimbali, Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Nishati. Ni lazima tarehe 29 nimeshaweka nyavu. Hakuna watakakokimbilia mpaka waniambie mali walizokuwa nazo wamezitoa wapi. Hayo ndiyo maheshimiano. Wewe waziri wa kilimo, wa fedha, unakuwa na miradi ya mabasi, unakuwa na malori. Tarehe 29 nimeweka nyavu, nitapambana nao. Ni lazima wakalioge bwawa la mamba, wanieleze mali wamezitoa wapi. Watanzania hawa hawana maji, umeme wa shida unakatika katika, mashamba yao wananyanyasika, halafu nyinyi mnatembea kifua mbele. Mkifika bungeni kazi yake bajeti yangu trilioni 2, trilioni 3, trilioni 4, kumbe ni bajeti ambayo zinaenda kwenye mifuko yao. Badala yake wanaweka miradi yao binafsi, wananunua malori, wananunua mabasi, wanawanyanyasa wananchi wangu. Tarehe 29, na hapa kutoka ndani ya moyo wangu ni lazima nitamuenzi Mwalimu Nyerere kupiga vita rushwa na kupambana na mafisadi. Bunda we! Bunda safi! Ndugu zangu, kama navyopenda kuahidi wanabunda, tusidanganywe na lami. Nimetoka Mwanza mpaka nafika hapa, lami yote ni vilaka tupu, ni vilaka tupu. Hii inatokana kwamba lami zinaagizwa na mafisadi, wanatunyonya. Sasa mimi serikali yangu ya wakulima imepanga, nisikilizeni hilo. Vijana wanalalamika ajira kila siku, ajira, ajira, ajira. Nimepanga serikali yangu ya awamu ya 7 ya chama cha wakulima, nimepanga hivi: Bunda au Mara tuna milima ya mawe, tuna milima ya mawe mikubwa. Nitakachofanya, nitafunga klasha la mawe kwa ajili ya kuponda mawe maeneo yote ya miundombinu ya barabara, Ya viwanja kama hivi vyote na mwaga zege. Tusidanganywe na lami. Ni jambo la ajabu hapa kukuta bado kuna vumbi. Ni jambo la ajabu kukuta bado hapa mvua ikinyesha kuna tope. Tangu mwaka 61 Bunda hii, lakini bado Bunda maendeleo ni hafifu. Hii yote inatokana na ufisadi uliopo. Ndugu zangu wana Bunda, fanyeni maamuzi tarehe 29. Chagueni chama cha wakulima AFP. Mtamwona nimevaa bareti kama hii. Hapo mkiona mtu amevaa bareti, huyo ndio Chifu Sonda na pia ndio anayeitwa Kingunge Ngombale Mwiru, mwokozi wenu. Bunda oye! Bunda safi! Mara safi! Ndugu zangu, nimesema, narudia kusema kila ninakoenda, ufisadi huanzia hata humu ndani vijijini. Leo hii hawa watu wanaouza maduka hapa, kila wakati unaweza kukuta mtu hapa anatembea na kikaratasi, kisa anadai ushuru, ushuru, ushuru. Serikali ya CCM wameshindwa kukusanya kodi halisia, badala yake wanaenda kwenye kodi ndogo ndogo na kuwanyanyaseni nyie. Wanaacha kodi za madini, kodi za mafisadi huko, wanakuja kwa wabaneni nyinyi kwenye vikodi vidogo vidogo. Kila kukicha eti fisadi huyu anatembea na kikaratasi na peni yake, badala yake anasema hapa unadaiwa. Wanadai mpaka takataka, nimehapa. Anakugongea mlango eti unadaiwa hela ya takataka. Mimi kabla sijagombea urais, mimi mwenyewe tajiri. Napenda kuambia hilo. Magari ya kusomba takataka nitayaleta bure na nyinyi hamtalipa chochote katika kutoa takataka. Taifa letu ni tajiri, lina madini mbalimbali. Bunda ni sehemu ya dhahabu. Bunda ni sehemu ya dhahabu, lakini watu wake wenyewe hawafanani na dhahabu. Nahitaji watu wa Bunda wafanane na dhahabu, sura zao zing'ae, lakini watu hao wanateseka wakati mali zipo, madini ya dhahabu yapo. Bunda oye! Bunda safi!
Naam, mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo TV, ikiwa imefika tamati ya mkutano wa kampeni ya kumnadi mgombea urais wa chama cha AFP Kingunge Ngombale Mwiru ambaye amefanya kampeni yake katika mkoa wa Mara katika wilaya hii ya Bunda. Ameongea mambo mengi, lakini swala kubwa ambalo amegusia ni swala lile lile la kutengeneza bwawa la mamba kwa ajili ya mafisadi pale Ikulu kuwateketeza. Lakini kitu ambacho amekumbushia zaidi ni kuleta maklasha kwa ajili ya kuponda mawe na kutengeneza barabara za zege. Kutokea hapa wilaya ya Bunda katika mkoa wa Mara, mimi ni Vado TZA, nyuma ya picha yuko mwenzangu anaitwa Abutwaribu Mustafa.